Haleluya. Injili ya Mathayo sura ya 19. Siku moja Yesu wakaenda kumjaribu juu ya hiyo Torati tuliyoisoma. Wajua msimamo wa Yesu juu ya Torati ukoje? Mathayo 19 mstari wa kwanza. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo akatoka Galilaya akafika katika eneo la Yudea ng'ambo ya Yordani. Tuendelee. Makutano mengi wakamfuata akawaponya huko. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu. Watu gani walienda kumjaribu Yesu? Mafarisayo, sio kanisa. Mafarisayo. Mafarisayo wakaenda kumjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa sababu yoyote? Ni halali? Je, mtu anaweza kama wakati ule wa Musa tu, eh? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mwanamume na mwanamke? Akawarudisha katika mpango wa Mungu wa mwanzo. Mstari wa 5 akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Maana yake anachowaambia, anasema wala hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Maana yake yale ya Kumbukumbu la Torati 24 yote wakaona, mbona sasa ameharibu? Mbona ameenda kinyume sasa na Musa? Imekuwaje? Aliyounganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe, wakati Musa amesema hata ukimwona tu kama vile havutii vutii hivi unamtwanga talaka. Mstari wa 7 wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Wewe unasema kwamba aliyounganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Mbona Musa? Si imeandikwa? Si kuna mstari huo? Au mzee tukupe maandiko? Mzee tukupe maandiko? Musa aliamuru hilo jambo. Mstari wa 8 akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Anachozungumza Yesu ni kwamba Torati ulikuwa ni utaratibu wa Mungu wa jinsi ya kushughulika na watu walioanguka dhambini. Mpango wa Mungu tangu mwanzo haukuwa wa kuacha mke, lakini kwa sababu mwanadamu ameanguka, yuko katika hali hiyo, hawezi kuishi huo mpango wa Mungu wa tangu mwanzo, hauwezekani. Ina maana ndoa zote zote zilizofuata baada ya anguko zote zilikuwa ziko nje ya mpango wa Mungu wa awali au wa asili kuhusu ndoa. Na sababu ni moja, kwamba mwanadamu aliyeanguka hana uwezo wa kuishi ndoa ambayo ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea mstari unaofuata. Anasema, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Mpango wa Mungu haukuwa hivyo kupeana talaka. Na mimi nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati. Anasema nami nawaambia ninyi, anawaambia wao Wayahudi. Sasa amerudi kwenye sheria yao ya Musa, kwamba kwa mujibu wa sheria hiyo hiyo ya Musa, nawaambia ninyi Mafarisayo, atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, Akaoa mwingine azini. Naye amuoaye yule aliyeachwa azini. Kwa nini anahesabika anazini? Kwa sababu Mungu bado anahesabu ile ndoa bado ipo, kwa sababu hawakutengana kwa msingi wa uasherati. Hapo anaitafsiri sheria yao wao ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ni sheria ya Musa, kwamba angalau hata katika hiyo sheria ya Musa anawaambia ni ninyi yeye Wayahudi, pamoja na dini yenu na sheria yenu, ukimwacha mke wako bila sababu ya uasherati unazini. Na akioa mwingine, hiyo ndoa yake mpya ni uzinzi. Na yule aliyeachwa akapita zake Alexi akamuona akamuoa, Alexi na yeye anazini. Sasa Yesu hapo alikuwa na tafsiri sheria ya nani? Ya Musa. Hajaileta kwa kanisa. Sheria ya kanisa ni ule mpango wa Mungu wa tangu mwanzo. Tuko pamoja watoto wa Mungu? Unapokuwa unashughulika na kanisa, unashughulika na taasisi ambayo ni ya tofauti sana. Acha tumalizie mstari wa 10. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Kama hamna kuachana haifai kuoa, afadhali ubakie zako hivi hivi. Mstari wa 11. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili. Yaani neno gani? La afadhali kuoa, kutooa. Anasema hilo neno sio wote wanaweza kulipokea, ila wale waliojaliwa. Mstari wa 12. Maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo hiyo toka matumboni mwa mama zao. Yaani kuna watu wamezaliwa hawawezi kuoa, si ndio? Hawawezi kuoa. Na huwa tunawaambia watu, kama umezaliwa hivyo usijaribu kuchumbia. Hata kama kuna vikao vya familia, wanakukusanyikia rafiki zako, wanakushawishi uoe, usioe. Wewe unafahamu? Waambie tu mimi Roho Mtakatifu ameniambia. Wao walete vikao vyao, wewe weka msimamo. Si ndio? Wewe endelea tu kuwa busy bwana. Tangu matumboni mwa mama zao. Tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi. Walikuwa wanaofanya hivyo zamani watu ili watumike katika nyumba ya mfalme. Wale wanaume wote walikuwa wanatumika nyumbani kwa mfalme, walikuwa wanawafanya kuwa matowashi. Ili kwa sababu mfalme ana wake wengi, hebu fikiria kama Sulemani alikuwa na wake sijui 900. Si ndio? Sasa au 900 mpaka atembelee chumba cha yule mke wa 205. Imepita miaka sijui mingapi hiyo. Si ndio? Sasa ili kuwalinda wale wanaume walioko mle wasije wakatembea na wake za mfalme, wanaume wote wanaofanya kazi ikulu walikuwa wanawahasi, wanawafanya kuwa matowashi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wako waliojifanya wenyewe kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Yaani kuna watu waliamua kwamba wao hawataoa ili wawe bize na kazi ya Mungu. Yesu akasema awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Ni ushauri, si ndio? Ni neno, hajasema ni amri, ni neno tu. Ni neno. Haleluya. Yeah, maana kuna watu wanataka kulazimishana mtu asioe. Ha? Ni anayeweza ndio alipokee, kama hawezi basi. Na ukimwona ndugu yako ameliweza usimng'ang'anize pia. Sema amen. Haleluya. Sasa tumeiona sheria ya Musa. Hebu naomba uje kwenye Warumi sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Naomba unisikilize kwa makini kwa sababu nazungumza kitu cha muhimu sana. Ndugu zangu, hamjui maana nasema na hao waijuao sheria, Ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai? Torati, alikuwa anawaambia Wayahudi ambao walikuwa wameokoka kwamba hamjui ya kwamba torati inamtawala mtu anapokuwa yuko hai. Mstari wa pili, kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali yule mume akifa amefunguliwa ile sheria ya mume. Mstari wa tatu, basi wakati mumewe awapo hai, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi, ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Mstari wa 4, kadhalika ndugu zangu. Kumbe hapa anazungumza, hayuko anazungumza habari za mume na mke, anazungumza habari za Mkristo aliyekuwa Myahudi zamani, sasa amekuwa Mkristo. Mnaelewa? Kwa hiyo anawaambia hao Wakristo sasa waliokuwa Wayahudi, kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda. Kwa hiyo anawaambia watu waliokuwa Wayahudi zamani wakaokoka ya kwamba nyie hamtawaliwi tena na torati, mmeshaifia torati kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo torati haiwahusu tena. Sema amen. Sema tena amen. Maana anaweza kawepo mtu hapa alikuwa Muislamu kama mimi, akaanza kutuletea sisi kwetu, sisi kwetu, sisi kwetu tunaoaga wawili wawili. Umekwisha kuyafia hayo yote. Haleluya. Haleluya. Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu, hata mkaizalia mauti mazao. Mstari wa 6. Bali sasa tumefunguliwa katika torati, tumeifia hali ile iliyotupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya roho, si katika hali ya zamani ya andiko. Tupate kutumika katika hali mpya. Hebu sema hali mpya ya roho. Anasema sio hali ya andiko. No, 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 no. Mtu wa Mungu ana maisha ya tofauti. Kuna maisha yanaitwa hali mpya ya roho. Maisha ya rohoni ndiyo maisha yetu mapya, na huko kuna sheria mpya zinazotawala maisha yetu. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Hebu rukia mstari wa 8. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Mstari wa 9. Nami nilikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri dhambi ilihuika, nami nikafa. Anasema zamani hakuwa chini ya torati pia. Torati ilipokuja akawekwa chini ya torati. Sasa ameokoka, anasema ameondoka chini ya torati, amerudi katika hali ya roho. Bwana Yesu asifiwe sana.